Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, na sasa nipo na Happy. Kama kawaida, ukimwona Happy hapa basi ujue amekuja na jambo, na hili jambo nimeona si mbaya niweze kuwaletea kama ambavyo niliwaahidi kwamba nitaendelea kuwaletea matukio haya kila siku, ili kwa yeyote ambaye ana tabia kama za Tina basi naamini atajifunza kupitia hili. So naleta hapa kwa manufaa ya jamii yangu, ujue jinsi gani unaweza kufanya maamuzi na kuamua jambo kabla ya kukurupuka tu na kuanza kulifanya, si ndio? So tupo na Happy kama ambavyo nimekwambia, ana jambo amelileta hapa. Twende tukamsikilize moja kwa moja tujue ni kitu gani ambacho kimemfanya asubuhi asubuhi amekuja hapa. Sasa hivi hapa ni saa 2 na dakika kama 17 sasa hivi. Saa 2 na dakika 17. Happy amekuja, ana jambo gani? Happy, mambo vipi?
Safi, shikamoo kaka.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Asubuhi asubuhi. Kuna jambo gani?
Kuhusu Daki karudi.
Amerudi?
Ndio.
Amerudi saa ngapi?
Amekuja jana kwenye muda kama saa 12 hivi jioni.
Saa 12 alfajiri?
Jioni.
Okay.
Alinikuta mimi napika. Akagonga mlango kwanza, mimi nikamsalimia, nikamwona kabeba begi, shangazi kaja ale.
Alikuja na shangazi kale.
Nikamuuliza vipi? Kwanza akaanza kusalimiana na watoto. Ndio nikamuuliza vipi? Akaambia eti oh, nimerudi. Kaambia umerudi, yani umekuja tu mara moja au unakuja na kuondoka? Kaambia oh, mimi ndo nimerudi kuja kukaa hapa. Nikamwambia umerudi kukaa hapa? Toka, yani nikamuuliza kwanza toka lini mkaja kukaa hapa? Wewe ulisema ndo kuja kukaa hapa. Una maisha yako. Akaambia oh, mimi ndo nimerudi. Yani tukaa kama kuna mbishano fulani hivi. Nikamwambia mimi sidhani, maana wewe una kwako na mimi na wewe una kwako na sisi tuna kwetu hapa. Haiwezekani tu ukatoka huko hujatupa taarifa yoyote unarudi tu tunasema kuja kukaa hapa. Basi akaanza kuniambia oh, mimi ndo nisharudi. Nikamwambia mimi hapa huwezi kuingia mpaka nimwambie nani kaka. Wewe maana uliondoka hapo ukatuacha. Inawezekanaje wewe ukarudi ghafla? Tukaanza ni kubishana. Akaambia mimi ndo nimerudi, sina sehemu ya kukaa, sijui mwanaume ndo kamkimbia. Yaani anaongea vitu hata simuelewi. Nikamwambia mimi hapa huwezi kukaa kwa sababu wewe uliondoka ukatuacha mimi na watoto wetu, tegemea sisi tunaishije. Kama dada wakati wewe kama dada ndio kwa utuongoze, mimi ni mdogo. So ndio kwa uniongoze mimi mdogo wangu, fanya hiki fanya hiki. Kwa basi tulibishana mpaka majirani pale wakaja wakaniambia dada yako sina nini. Nikamwambia mimi sijakataa kama sio dadangu. Ni dadangu. Hiyo hajatopa hajaniambia kama narudi, sasa sema anajiweza maisha yake. Iwezeje leo eti ghafla mtu anarudi hivi? Hata kungekuwa wewe kakuacha kwenye wakati mgumu. Utakuwa yani ndio mtu karudi ghafla, so lazima uulize kwanza. Yeye alisema anajiweza na maisha yake, ndio maana tukamwacha. Tulibishana mpaka leo yenyewe nimemwacha yuko nyumbani.
Kwa maana yake alifanikiwa kuingia ndani.
Yupo kakaa pale nje tumemwacha. Maana mimi ninapotoka siwezi, najua siwezi kufunga mlango na watoto, sasa sijajua atakuwa kaingia huko ndani, maana jana alilala kwa jirani pale.
Sasa pale amepafahamu vipi? Yani nani aliyemwelekeza pale?
Nasi majirani tu ameuliza, amemuelekeza.
Ungemwambia arudi kule alipokuwa mwanzo, si pale tumuhitaji.
Yaani labda si kaongea naye, maana mimi nimeongea. Yaani mfikiri mara hatua ya kubishana. Tumebishana sana.
Au kumwambia arudi kule sasa.
Mwambie akasema kule maisha sijui magumu, kodi hawezi kulipa, mwanaume hayupo kaondoka.
Na pale mlipokuwa mnakaa mwanzoni ambapo ndo alipoondokea pale, kwa nini asirudi pale kwa shangazi yake?
Si pale na sijui kama atarudi. Maana pale mimi nilivyoondoka alikuwa ni hivyo. Yaani anaweza anadharau kili, yani dadangu mimi ni jeuri, japo ni mpole, ni mkarimu, ni mtu kuna muda anadharau kitu hivi. Pale huwezi kurudi, familia iko nyingi pale, kuna dadangu anatoa wake wengine. Kwa hiyo kurudi pale inakuwa ni ngumu. Hana sehemu ya kwenda, aje wapi abaje kwangu mimi.
So maana yake point yake ni kwamba wameshaachana na yule jamaa.
Maana akasema hayupo. Maana hivyo washaachana. Pale unafikia na mwanaume hayupo. Mama anasema alikuwa anakaa peke yake wanavyomoja, maana mimi sijakaa naye kwa hasira zangu. Sasa sijui mwanaume hayupo kaondoka, sijui anasema kukaa ndo kaja pale akae. Yaani hivyo.
Usingemkubalia aingie. Yaani hivi kwa namna yoyote hatakiwi kuingia pale.
Mimi nimemwacha pale nje. Sasa sijajua wakati nimeondoka watu, maana Tofa nilimwambia nikitoka atafunga mlango.
Okay. Sawa. Mtazamaji, umeona mambo haya. Dada amekuja, mambo yamekuwa magumu. Sasa alikuwa anafanya biashara ile ambayo anauza nini zile?
Anauza nguo za kike za brazia.
Sasa kama anauza hizo, kwa nini asiendelee biashara yake apange? Wewe ungemwambia hivi, sikiliza, hapa hauruhusiwi kukaa. Wewe fanya namna yoyote, nenda kapange sehemu nyingine ufanye maisha yako. Tutakuwa tunasalimiana kama ndugu na nini, lakini sio kukaa hapa. Hata bro akijua hawezi kukubali, atakutoa kwa lazima hapa.
Oh, mimi nimeongea. Au unajua tumebishana. Nimeongea naye, nimeshamwambia. Akaambia wewe nenda kamwambie tu kaka yako, mimi atanikuta hapa, mimi hapa siondoki, ndo nishafika.
Kwa haogopi chochote.
Maana yeye bado haogopi chochote. Yaani bado ana shida na bado ni jeuri.
So kaja na mabegi begi yake yale alikuwa ameondoka nayo, ndio hilo lote shangazi kaja. Unaweza kukuta hata mabegi kachukuliwa.
Kaja anashangaza kaja sasa mimi sija search tena mwenye ana nini ana nini, hapana.
Sasa alikuwa na begi lake kubwa moja la mgongoni lile.
Sijamuona nalo hilo. Mimi nimeona tu shangazi kaja. Sasa sijui liko mle ndani au liko wapi.
Yeah. Afya yake vipi kwa ujumla? Anaonekanaje? Kuna tofauti wowote?
Kupungua kapungua kidogo. Tofauti na mwanzo.
Hasa imekuwaje? Alikuwa Majoe. Si alikuwa alienda Moshi anasema.
Nisikia alienda Moshi mara alikuwa wapi? Wapi huko? Gongo la Mboto karibu kuna Majoe.
Majoe.
Ndio tusikie alikuwa anafanyia huko kazi.
Kwa hiyo Moshi hakuwahi kuishi na yule jamaa alituongopea.
Hapana, hakuwepo na huko, alikuwa Majoe. Maana kuna mtu alimuona huko.
Yeah. So ulimwambia kwamba amekufelisha mambo mengi, amekufanya umeacha kazi ukawa umekaa nyumbani, unaendelea kupambana na watoto ukiwa pale pale.
Oh, kumwambia nimemwambia. Nikamwambia kwa sababu mimi sasa hivi sina kazi, kazi zangu naenda narudi tofauti na mwanzo nilipokuwa naenda. Akaniambia oh, mimi hainihusu. Mimi ndo yani unajua ni mtu anaojibu dharau, ajali kitu cha mwenzie, ajali cha kwake mwenyewe. Tukubishana ni hivyo. Nikamwambia mimi sasa hivi unajua niko tu nyumbani, kazi si yani mshahara sasa hivi unajua hali ngumu, kila mtu analalamika kivyake. Nikamwambia kwa yani maisha, unajua katika maisha kama ni dada itakiwa mimi ndo aniongoze. Mdogo wangu fanya hiki, fanya hiki. Kama yeye kazini anaingia asubuhi, mimi naweza nikaingia jioni. Mbona kazi za jioni zipo tu, hata migawani ya kupika chakula usiku. Zipo kibao, kuna kazi nyingi sasa hivi. Kama yeye dada itakiwa bwana mimi naingia kazini asubuhi au mimi naingia jioni. Yaani unapeana zamu. Kila kitu mbona kingekuwa sana, tusingekuwa tunagombana hivi. Mambo yote yangeenda sawa. Sasa yeye hataki kuniongoza. Mimi nafuata mwongozo wa na kati yeye ndo mkubwa. Yeye ni dadangu ndo aliyobaki. Sina ndugu mwingine zaidi yeye ndo nilikuwa naye karibu sana. Basi haitakiwa niongoze kwa sababu mimi na watoto, familia kubwa. Na chingine yani hapo kuna katikati, maana yeye atudai mtoto wake na anataka kurudi.
Mtoto wake anataka arudi.
Ndio.
Kwa nini?
Mtoto wake hamna mtu, babu yake alifariki naye. Siku ya msiba bibi yetu ndo siku ya sisi tunazika kitu kama hicho, naye ndo anafiwa na babake mkwe.
So mtoto anarudishwa.
Ndio mtoto anarudishwa. Maana mimi niliambiwa tu na mtu kwa sababu mama ninapofanyaga kazi mara chache kwetu tunakutaga naye. Ndo akaniambia hivyo.
So alipokuja jana hiyo saa 12 hakuja na ile hali ya kujutia kwamba ajishushe, aonyeshe kwamba alikosea na nini, anataka arudi sasa nyumbani rasmi.
Alivyokuja kwanza alianza sura ya upole, baadaye na yaani kawa baadaye na tunaongea naye alizidi kuwa mkali.
Yaani analeta ule ukubwa ule.
Ndio,
Kwamba mimi hapa ndo kwangu. Yaani mimi popote mlipo nyinyi ndo hapo.
yaani anajikuta yeye ni mbabe, ni yaani ni mtu unajua mtu anaojikuta ni mkubwa kuliko akakuona mdogo ana maamuzi ya kufanya yeye kama yeye.
Na hataki aonekane kama ni mtu ambaye amekosea sasa.
Ndio hataki kuonekana, yaani shida hataki kukubali kama kosa kalifanya. Ndio.
Sasa hitimisho letu ni hili hapa, yule ni ndugu yako, si ndio? Kwa namna yoyote hamwezi kuacha kuongea, mtaongea tu, nyinyi ni familia. Umeona bwana? Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilikuwa nakiona ni kwamba yeye kama anaweza ajitafutie tu mazingira, apange, aanze kusimama sasa, kwamba yeye na mtoto wake huyu ambaye atakuja waanze kupambana na maisha yao. Nadhani hiyo ndio itakuwa njia sahihi zaidi. Ama kwa upande wako wewe, maamuzi yako binafsi ambayo unaona ni sahihi kwa upande wako juu ya dada yako ni yapi?
Oh, mimi kama kweli ni dada atajitambua, anatakiwa atafute kazi kwa ajili ya mtoto wake. Atafute kazi iwe mchana iwe usiku. Yeye ni makashakuwa mama, anatakiwa apambane kwa ajili ya mtoto wake. Anatakiwa atafute kazi, ajue hapa mtoto wangu anakula nini anavyorudi, anavaa nini, anaumwa, anatakiwa nimhudumie hivi, anatakiwa nilipe kodi, apambane. Mbona mimi napambana na ndugu zangu, mara nitalipa umeme, mara nitafanya hiki, mara nitakula, na akiba nyingine nitaweka ndani wakiwa hivyo. Kwa hiyo yeye anatakiwa apambane, ajue kama kuna kulipa kodi, kuna nini, kuna nini hivyo.
Uliniambia mara moja moja waga unaendaga hii ndani ya hii wiki, mara moja moja waga unaenda kazini kule pale inapotokea labda Tofa hajatoka, yuko nyumbani pale, mazingira yamekaa vizuri tu, lakini labda hakuna kitu ndani. Kuna wakati unasema unatoka unaenda kutafuta hela pale kwenye mgao.
Ndio naendaga kazini. Ndio.
Inaweza katokea mara ngapi hata kwa wiki?
Naweza mara tatu, mara mbili.
Okay. So system ikoje kwa sasa hivi baada ya kuanza kwenda leo, mara uendi kesho, mara siku fulani?
Ana mshahara unashuka. Aba kama mtu alikuwa anakulipa 6,000, 7,000, 8,000, anakupa elfu, sasa hivi sana sana 4,000.
Yaani saizi
Ndio.
kutoka shilingi ngapi kipindi kile ulisema?
Ilikuwa 7,000.
7. Ilikuwa 7,000, 8,000.
Mkiuza vizuri anakupa 8,000. Ikiwa biashara mbaya anakupa 7,000.
Alafu ndo hivyo tena sasa hivi imeshuka mpaka 4,000.
Ndio.
Sababu ya kushuka ni kwa sababu unakuja na kwenda mara moja moja.
Sasa sijajua yeye mwenyewe, maana yeye ndo mlipaji hela. Itakuwa biashara mbaya au
Wewe si unafanya kazi, wewe si unasambaza oda na kila kitu, si unaona kila kitu pale pale.
sasa mimi sijaingia kama na mwezi, kwa hiyo ninavyoingia sasa hivi si kama hivi sijajua biashara inaendeje alivyofungua yeye.
So mtazamaji, nadhani umemsikiliza Happy amesema kuhusiana na dada yake. Wewe una ushauri gani? Unazungumziaje hili swala la Tina kurudi nyumbani akiwa na begi lake, mfano huu mfuko wa shangazi Kaja ameubeba ukiwa na nguo zake, alafu anafika nyumbani kwa Happy ambapo yupo na wadogo zake na sio kule ambapo aliondokea. Mimi nilidhani kama angekuwa anataka kurudi kwa namna yake yeyote, kitu ambacho nilikuwa natamani kukiona angekifanya, labda angeenda kukaa kule ambapo ndo alipoondokea. Then kama alikuwa anataka kuwatembelea na kuwasalimia bana, wanasalimiana tu, lakini kila mtu anakuwa anakaa kwake, kwa sababu mwisho wa siku hii inamyumbisha huyu, inafelisha huyu, kwa sababu huyu alikuwa anafanya kazi, ikabidi ya stop kufanya kazi kwa sababu ya kuwa pale na watoto. Lakini ndio hivyo, alivyoona mambo yanaenda ovyo, kuna wakati hela tunapata tunagawana, na kuna wakati hakuna. Kwa hiyo ikamlazimu sasa amue kitu kimoja kwamba okay, niyo naenda nachungulia, leo hii hakuna hela ya kula, labda naenda nafanya kazi. Lakini alivyoenda kule sasa, mshahara umekuwa tena shilingi 4,000, wakati mwanzo ilikuwa 8,000, na alikuwa anafanya kazi vizuri sana. So kwa sababu ameonekana na shida, anatoka na kurudi, maana yake sasa imebidi bosi aitumie hiyo fursa kama sehemu ya kumwambia bwana, nitakulipa 4,000 sio tena 8,000. Ni kama kaadhabu fulani hivi cha kusumbua sumbua, kuja kuondoka, kuja kuondoka, yani hivyo. So amemfelisha huyu kwa vitu vingi, alafu ndo hivyo tena, si unajua mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kinaendelea, na sisi tunatafuta namna ya kumfungulia hiyo biashara. So tunasubiria tu aje atokee mtu mmoja au wawili, basi wafanye namna kumnunulia baadhi ya vitu vya kufanya biashara yake binafsi ya mgahawa ili aweze kuifanya yeye kama yeye. Hicho ndicho ambacho naona ni matamanio makubwa kwa upande wangu. So ndugu zangu, nawasihi ili tusiendelee kumuona huyu mara kwa mara hapa na mambo mengine yaendelee vizuri, msione chochote kinachohusiana na Happy. Tumfungulie tu mgahawa Tukishamfanyia hivyo tutakuwa tumeshamaliza kila kitu. Yaani hilo ndo ombi langu mimi. Yaani tukishamfungulia mgahawa huyu tunakuwa tumeshamaliza kila kitu. Yaani kama milioni 1 tu. Yaani milioni 1 tu inatosha kuweza kumfungulia huo mgahawa. Tunalipia kodi kama shilingi elfu ngapi, 70, 80, 50, whatever tutakapopata frame. Tukishalipia pale basi ile nyingine inabakia kama mtaji, tunamkabidhi yeye, ndo atajua sasa niweke wapi, nifanye wapi, nipitie wapi, kila kitu kikae sawa. Hicho ndicho ambacho kipo, yeye ndo atajua masuala mengine yote. Tusitakuwa tunaona matokeo, tunakuja kupiga naye story kuona tu maendeleo yake na sio tena kuanza kutangaza kwa ajili ya michango na kila kitu. Tumfungulie biashara. Hilo ndo ombi langu. Tukishamfungulia tunakuwa tumeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo naombeni sana yeyote ambaye atakuwa yuko tayari kulipia chochote kinachohusiana na biashara basi fanya tu, au kama unataka uje mwenyewe alafu uangalie namna gani unaweza kumsupport, wewe ni cheki tu. Nitakupeleka mpaka anapopatikana, uchangamshe kidogo mwili kupanda mlimani kule, ukaone mazingira yake na kila kitu, uone sehemu ya mwanzo alipokuwa anaishi, basi mtazungumza na kila kitu, utaangalia namna gani unaweza kumsupport. Lakini pia kama kuna mtu ana vitu ambavyo vinahusiana na biashara hiyo, mfano vyombo, sijui meza zile, viti na nini, toa tu, sio lazima pesa. Unaweza ukatoa pia hata hivyo vitendea kazi na masuala yote yakawa vizuri. So na wasi tumfungulie biashara. Biashara ndo kila kitu, hakuna namna nyinginewe. Lakini cha pili, kuhusiana na hii familia, yule Tina hatakiwi kuwepo pale kwa sababu atakuwa anatuchanganya. Sasa hizi zimeshaanza kuja ratiba pia mtoto wake anatakiwa aje, kwa sababu kule ambapo alikuwepo hayupo mtu tena kumhudumia, kwa sababu yule alikuwa anamhudumia amefariki. So tunaona kabisa kwamba tunaenda kupokea mzigo mkubwa. So hilo pia nitaenda, sawa. Nikishaenda tajitahidi leo hii hii niende. Nikishaenda nitahakikisha namwambia tusimuone pale. Hicho ndicho ambacho mimi naweza nikamwambia. Nitamwambia kabisa kwamba sitaki kumuona pale. Tatumia tu nafasi yangu yoyote tu kama kaka kuhakikisha hatakiwi kuwepo pale, kwa sababu huyu nilichokiona anaona itakavyokuwa naliwe mimi nakaa, kama huyu bro atataka kunifanya chochote na amue chochote, ila mimi siondoke. Sasa mimi nitaenda kumwambia aondoke. Hicho ndicho ambacho kitakuwa kimefanyika. Apange tu, kwa sababu alienda huko na anafanya biashara, achukue mtaji wake kidogo, apange chumba, aanze kidogo kidogo, maisha yaendelee. Mimi sipo kwa ajili ya kuwatenganisha, lakini tu ili huyu aweze kusurvive na mambo mengine yaende vizuri, dada yule inabidi a step up, aanze maisha yake, aanze kujitazamia yeye kama yeye. Hicho ndicho ambacho naweza kusema kwa sasa hivi hapa. So changisha chochote ulichokuwa nacho kwa ajili ya Happy na watoto wake, lakini pia kama una kitu chochote ambacho unataka ukichangie kupitia hii biashara ya Happy, nipigie simu. Mimi napokea. Hata leo hii pia nimetoka kupokea nguo za bibi na baba mwana bibi. Naletea, wanapigiwa simu na ambao kuna mzigo fulani unakuja, ukija hapa nalipia bodaboda na uweka na upeleka sehemu husika, mambo yanaendelea kama kawaida. So wewe ukiwa na vyombo, una vikombe, una bakuli, una vitu vyovyote vinavyohusiana na mapishi, masafuria, una nini, sijui una jiko la gesi hautaki kulitumia, una chochote kinachohusiana na mapishi, wewe nitugie, si tutaanzia biashara hivyo mdogo mdogo. Tukishapata frame tu huko kwenye masuala tunapika nini, chakula kinaenda wapi na kila kitu, tutapambana wenyewe mpaka kitakaa sawa. Kwa hiyo naomba utucheki sasa hivi hapa tujue tunaanzia wapi na kila kitu kikae sawa. Mimi naitwa Zahir Hussein, bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.